Alafu mweusi hayupo, mweusi ni mimi peke yangu, wengine wote weupe. Umeelewa? Nikaenda kwa yule anayeandikisha, nikampa rushwa maneno, nikasema kwa kweli mwenzio, nikitangulia nitachanganya mkutano, naomba niwe wa mwisho, kwenye listi ile niwe wa mwisho. Unajua mwenzio hata nimeenda tu niwafurahishe watu, nimeenda tu niwafurahishe watu, wewe niweke kuwa wa mwisho, niwe kuwa wa mwisho, wapite wengine wote, isije kabandikwa mimi nikawa wa mwisho. Katika vijana 12 tuko pale, ndio tumeshinda, ndio tunaingia awamu ya fainali. Siku ya walimu wako pale mbele, meza imepangwa, inapigwa bendi ya shule inayoongozwa na wale tunaita wanini hao wanarukaruka porini porini, vijana wa shuleni maskauti ya maskauti wanapiga ngoma ya shule pale, anapandishwa mkuu wa shule, anaingia pale kwa mbwembwe, alafu mamisi sijui ndio misi elewa, tulikuwa wanane tunafuata nyuma yake, ambao ni wapambe. Mkuu ndio mgeni rasmi, mkuu wa shule kakaa kwenye nafasi yake, na sisi tukakaa kwenye eneo la jukwaa. Vile ukienda kwenye holi ya Njombe kama haijabadilika, ilikuwa pana namna hii, sisi tumekaa, alafu tukakuwa hapa tumekaa kulingana na majina yetu. Unasimama mbele, unakaa kwenye meza, unaanza kujieleza, unapewa kipaza sauti, kwa nini wewe unasema ni mzuri? Unahojiwa maswali, unajibu, halafu watu wanapiga kura, wanaangalia wanakusupport wangapi, wanaandika jina lako kule, hoja zako zinaandikwa. Yule atakayekuwa na hoja nyingi, huyo ndio mzuri. Yule atakayekuwa na hoja za tofauti, huyo ndio mzuri. Mimi niliwafahamu wanafunzi wanapenda kuvaa shati nyeupe, wanafunga tai, wanavaa kiatu cheusi, wanavaa suruali nyeusi, alafu wanavaa na kila kitu, wanaondoka. Mimi nilivaa mseto. Mnaelewa mseto? Kwa mfano hii suti niliyovaa zinaitwa suti za mseto. Maanake unavaa suti ambayo unanunua pamoja kama suti, lakini kila kimoja kinakuwa na rangi ya tofauti. Kama unavyoona nimemechisha tu hapa ndio naonyesha hii ni suti yake. Inaitwa suti ya mseto. Sasa mimi sikuwa na suti ya mseto, niliokota nikachukua koti la huku na suruali ya huku. Hamna mtu aliyekuwa amevaa koti. Alafu nikatia miwani yangu. Nilikuwa napenda sana kuvaa miwani. Nikavaa na miwani yangu, nikaingia pale ukumbini. Mimi niko tofauti kabisa, alafu nikapiga tai na mseto wangu tukakaa. Mshindano ukaanza. Huyu anajieleza mimi ni mzuri, sura yangu mnavyoona, si nini na nini, napendeza jamani, napendeza. Anasema ndio. Anakaa, anapiga makofi. Mimi kumbe nina sababu zangu tatu, najua hizi hamna anayeweza kazisema, ila mimi peke yangu nazifahamu. Ilipofika zamu yangu, nikasema jamani, mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyempa kila mtu uzuri. Mimi ni mzuri kuliko wote hao waliopita mbele yangu, kwa sababu jambo la kwanza mimi ninajitambua, hata kuvaa najua mtu wa heshima anatakiwa avae. Nimevaa vizuri kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walipiga makofi wanafunzi kweli kweli. Wenzangu wakaanza kushangaa, nikasema angalia, kwani hapa mkuu wa shule hapa amesimama na nani? Nani wangemtambulisha kwani mkuu wa shule? Watu wakasema wewe. Hoja ya kwanza hiyo, tumeenda kwenye mavazi, nikawa nimepita. Tukaja hoja ya pili, nikaambia hivi, mimi Mungu ameniumba tofauti kuliko ninyi wote. Watu wote mlioko hapa mna tumacho tudogo. Mimi Mungu amenipa macho makubwa na uwezo wa kumuona kila mtu. Sisi uumbaji aliyokuumba Mungu, usiangalie vya wenzio, angalia kile alichompa Mungu, mtukuze Mungu katika hivyo alivyokupa. Jambo la tatu, nikaambia mimi Mungu ameniumba tofauti kuliko hawa, ni mzuri kuliko wote. Hiyo ni hoja yangu ya tatu. Zingine zile sizielezi maana zilifanana. Hizi tatu ndio zilizoshinda. Nikasema Mungu ameniumba mimi peke yangu katika hao walioko hapa mbele. Hebu kila mtu atabasamu. Nikasema mimi ndio nina mwanya peke yake, alafu nikicheka mimi ni mzuri. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Nakwambia ukumbi mzima, mji mzima, vijana wanaruka wanashangilia, maana hajawahi tokea mtu mweusi akasimama akawa na hoja za kutosha. Hebu sikiliza nikwambie, Yesu akiingia ndani mwako, huo uzuri ulioudharau unageuka. Waliosema wewe haupo kwenye sura watakushangaa siku.
Kuwa waziri wa